Nazungumza na nani kwanza? Nani anayezungumza?
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mwalimu wa neno la Mungu.
Yes.
Unataka kunipa taarifa gani? Shushu amefanyaje tena Shushu?
Achana na Shusho bwana, nyinyi mnamtukana dadangu yule, mara wengine mumtukane madhabahuni, malaya yule, kahaba yule, sijui nini. Oh, tuachane naye bwana.
Hapa nani Shushu?
Kwa hiyo hebu hayo tuachane naye.
Kwani bwana wake Shushu anasemaje?
Ah, sijajua misemaji.
Sawa.
Kutakuwa na sisi ni wambea tukianza kufuatilia mambo yote.
Sawa. Sawa.
Sasa swali ni kuwa tumeona hapa Urusi ameonyesha, kulikuwa na maonyesho hapo wapi hapa Urusi ya naam,
Kulikuwa na maonyesho Mwakilembe Urusi. Maonyesho yalikuwa Urusi.
Urusi hapo Moscow hapo
Nilikuwa kijijini ndugu yangu.
ameonyesha silaha kwanza alizozikamata huko Ukraine, na ni silaha za mataifa mengi sana. Yaani ninaposema mengi namaanisha mengi. Nafikiri unaelewa ndugu yangu Mwandagasya. Lakini kilichowashangaza watu ni kuwa mbona mpaka silaha za Afrika Kusini na zenyewe zimeonekana huko, na hizi silaha za Afrika Kusini zimeonekana, watu wanadhani kuwa kwa nini silaha za Afrika Kusini zionekane ili hali Afrika Kusini wako kwenye ule umoja wa nini, ule umoja wa, hebu nikumbushe tena,
BRICS.
BRICS, yes, wako wote kwenye umoja huo wa BRICS. Sasa imekuwaje kwaje tena na hizo silaha ziende huko na zenyewe zikamatwe? Yani imeendaje endaje? Ndilo hilo swali ambalo watu walikuwa wanataka kulijua hivyo.
Na usisahau Afrika Kusini na Uturuki pia.
Sasa na Uturuki pia, yes, kwa sababu yes, kwa sababu naomba nikuambie kwa mara moja, kwanza silaha ambazo zimekamatwa ni za nchi ambazo ni za Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Sweden, Finland, Austria, Uturuki, Australia, South Africa, hiyo Uturuki na Ukraine.
Naye zimeonekana silaha huko.
Sasa watu wakawa wanajiuliza mbona kama panaonekana pana uhusiano mwema baina ya Uturuki na Urusi, lakini pana uhusiano ndio hivi Afrika Kusini na yenyewe iko kwenye BRICS pamoja na Urusi. How comes silaha zao zimekamatwa na ziko kwenye maonyesho kule? Kwa sababu hapo bwana Mwandagasya ni panaitwa Poklonaya hili Moscow, kwenye maonyesho hayo ni wanasema ni nini, ni jumba la makumbusho ya ushindi, ambapo huko ndiko nini tumeona hayo mambo namna yalivyo. Sasa hii ikoje?
Ushindi wa nini? Ushindi wa nini?
Wa jumba la makumbusho la ushindi wa Urusi, kwa sababu hata tunakumbuka
Ushindi gani Mwakilembe?
ushindi wa Urusi dhidi ya vita ambavyo amekuwa akipigana
Wapi wapi wapi?
ni siku nyingi tu, hata vita vya pili vya dunia
Sawa, vyote.
vyote.
Wanasema ushindi kashinda wapi tena?
Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa tunataka kupata ufafanuzi kidogo. How comes nchi ambazo wako wote huko BRICS na hii Uturuki inaonekana kuwa na ushirika mwema na Urusi, leo silaha zake zinaonyeshwa kwenye maonyesho hayo Poklonaya hili huko Moscow.
Mwalimu wa neno la Mungu.
Naam.
Mwanzoni kabisa, mwishoni kabisa mwa mwaka 2022
Mhm.
ndani ya IBM Channel na maeneo mengine tuliwahi kuzungumza kuhusu kwamba vita vya Urusi na Ukraine vitasababisha black market ya silaha, na tumewahi kuzungumza ya kwamba pia silaha nyingi zilikuwa hazifiki katika uwanja wa vita, nyingi zilikuwa zinapotea, silaha nyingi zilikuwa zinafika ni 30% tu ya silaha ambazo zilikuwa zinatoka Umoja wa Ulaya kuelekea nchini Ukraine ndio zilikuwa zinafika.
Yes. Mm. Mm. Mhm.
Nyingi zilikuwa zinaishia hapo katikati, kwa maana kwamba zilikuwa zinatumiwa na wahuni.
Mm.
Na utakumbuka pia Mwakilembe vile vile hata nani ndugu yako Mturuki huyu naye ni muuzaji mkubwa tu wa silaha duniani, lakini pia vile vile na yeye mwenyewe pia Uturuki ni mnunuaji mkubwa tu wa silaha kutoka Marekani.
Mm. Mhm.
Utakumbuka hata mpaka sasa hivi kuna ile mpango wa kununua zile ndege za F_ 16 na 35 Mturuki ambaye anataka kununua kutoka Marekani. Kumetokea zongo zongo hapo katikati, lakini nadhani wanaahirisha, wananunua, wanaahirisha, lakini bado hawajafikia mwafaka kamili. Nikumbushe tu kwamba hata Mturuki mwenyewe ni mnunuaji mkubwa tu wa silaha kutoka upande wa Urusi. Ukumbuke pia kwamba Mturuki sio mshirika wa Urusi, ni marafiki tu wa kawaida, lakini sio mshirika wake. Kwa hiyo hata unapoona silaha zinapatikana kule za Mturuki usishangae, sababu Uturuki na Urusi sio washirika. Wale ni marafiki tu wa kawaida ambao hawana bifu la hapa na pale, lakini haiwazuii wao kwa hawajajiwekea masharti kwamba eti silaha zangu zisionekane sehemu fulani. Hapana. Utakumbuka pia huenda pia hata silaha ambayo nazungumza za Afrika Kusini ambazo zimepatikana ndani ya Urusi, huenda sio Afrika Kusini ambaye amehusika. Huenda kuna taifa tu ambalo lilinunua silaha kutoka Afrika Kusini baadaye zikaenda nchini Ukraine, sababu kumbuka kuna kipindi Volodymyr Zelensky alikuwa na uhaba mkubwa wa silaha, huenda amenunua kutoka maeneo tofauti tofauti duniani bila kujali zimetoka Afrika Kusini au zimetoka wapi. Lengo kubwa ni vita viendelee ama tambara liendelee. Kwa hiyo hii utakumbuka mwaka 2020 nadhani 2022 mwishoni, 2022 mwishoni kuelekea 2023, kipindi ambapo kampeni ilikuwa imeshaanza ya mataifa kumsaidia Volodymyr Zelensky. Kumbuka Morocco ni nchi ambayo imejidhatiti na kujitambulisha kwamba wao ni wazungu wa Afrika, wa Afrika wazungu, wazungu wa Afrika ambao wao wako upande ule wa Umoja wa Ulaya. Na kumbuka pia Morocco waliwahi kujitoa katika Umoja wa Afrika mwaka 984. Nakumbuka pia Morocco hawa wao wanafanya biashara na Ulaya na sio Afrika, wapo karibu zaidi na Ulaya kuliko Afrika. Mwaka huo huo kama sikosei, miaka miwili iliyopita Morocco hawa waliwahi kutuhumiwa pia kwamba vifaru vyake vimeonekana Poland na baadhi ya maeneo kama Ujerumani, vifaru vya Morocco vimeonekana huko. Watu wakasema kwamba inawezekanaje sasa Morocco na yeye pia anaisaidia Ukraine, lakini Morocco akasema kwamba hapana, yeye haisaidii Ukraine isipokuwa vifaru vyake vipo kule kwa ajili ya matengenezo. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu, mataifa mengi yanauza silaha, inakuja swala zima la kununua silaha, wao hawataki kujua unapeleka wapi. Na huenda sio Afrika Kusini ndio wameuza hizo silaha, huenda yako makampuni tu yanayojihusisha na utengenezaji wa silaha ndani ya Afrika Kusini ndio waliouza silaha nchini Ukraine. Kwa hiyo Mwakilembe, kumbuka Marekani anavyotoa zile pesa zake, mtu yoyote ambaye yuko tayari kuwauzia Ukraine silaha basi yeye ananunua. Kwa huenda sio Afrika Kusini ambaye kauza zile silaha. Ndio maana hujasikia taarifa ambazo zimetoka katika serikali ya Afrika Kusini wakizungumzia hilo. Na huenda pia sio hata pengine sio hata Uturuki pia amenunua ameuza hizo silaha. Huenda makampuni ambayo yako ndani ya Uturuki ni makampuni ambayo yako ndani ya Afrika Kusini ambayo yanajihusisha na utengenezaji wa silaha ndio waliouza silaha kwa Ukraine. Kwa hiyo Mwakilembe, hilo swala lisikupe shida sana, lakini pia vile vile fahamu ya kwamba kipindi cha mkataba ule wa nafaka ulipositishwa, sababu ilikuja ikaonekana ya kwamba Zelensky alipewa nafasi ya kuuza nafaka zake barani Ulaya na maeneo mengine kupitia bandari ile ya Odessa. Lakini pia vile vile baadaye ikaja ikajulikana ya kwamba Mturuki huyu huyu ambaye ameaminiwa na Urusi kusimamia ule mkataba na Umoja wa Kimataifa na Marekani ili watu wasio wakafa njaa, sababu vita visababisha njaa Mwakilembe. Mturuki akawa anatumia nafasi ile kupenyeza silaha zake nchini Ukraine. Na inaweza kuwa ni Mturuki au makampuni. Kwa hiyo Mwakilembe, pia tushazungumza kama mtu ambaye hutaki kumwamini sana ni Mturuki. Hoja ya Afrika Kusini sitaki kutia mkazo sana, lakini pia vile vile dunia sasa na mambo mengi. Soko la silaha ni kubwa duniani. Watu wanaangalia upenyo na pesa, hawaangalii anayemuuzia ni nani, anayemuuzia na uhusiano naye gani. Lakini pia Mwakilembe vile vile kumbuka kwamba kwa Afrika Kusini kuwa ndani ya BRICS haimaanishi kwamba Afrika Kusini anamwogopa Urusi kwamba hawezi kufanya baadhi ya mambo. Hapana. Afrika Kusini sio mshirika wa Urusi kivita, sio mshirika wa Urusi kiuvita na hata kiuchumi pia sio mshirika mkubwa sana. Kwa hiyo kwa Afrika Kusini kuwa ndani ya BRICS haiwezi kumzuia Afrika Kusini kufanyaje, kuuza silaha zake kwenda nchini Ukraine, sababu wale sio washirika. Isipokuwa wale wanaungana sehemu moja tu kwenye economic integration ambao ni BRICS ambao wameanzisha wao wenyewe. Lakini Mwakilembe ni kwamba Afrika Kusini hajafungwa na sheria yoyote ile, hamna sheria inayomzuia yeye kuiuzia silaha Ukraine mpaka palipofika, hakuna hicho kitengo. Ila ukizungumzia sasa kwamba labda ungekuta kwenye ile maonyesho ziko silaha za Korea Kaskazini, hapo sasa ungeanza kuwaza. Ungekuta kwenye maonyesho ziko silaha za Irani, hapo ndio ungeanza kuwaza.
Mm.
Ungekuta kwenye maonyesho ziko silaha za Venezuela, hapo ungeanza, maana hawa ndio washirika wa karibu wa Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB. Lakini Afrika Kusini sio rafiki, sio mshirika wa karibu wa Urusi.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Kwa hiyo ina tatizo, lakini pia vile Uturuki sio mshirika wa karibu wa Urusi. Washirika wa karibu wa Urusi ni Irani, Korea Kaskazini, kidogo na Venezuela, hao ndio washirika karibu wa Urusi. Na China kidogo kwa mbali, lakini Mchina pia kumbuka, hata kama China silaha zake zimepatikana huko, Mchina yeye anafanya biashara. Kwani Mwakilembe, mbona Hamas wana silaha za Marekani?
Eh.
Mbona Hamas wana silaha za Irani, wana silaha za China? Tumeelewa? Lakini mwisho wa siku ni kwamba ni biashara as usual ndio inayofanyika katika maeneo hayo.
Mm.
Kwa hiyo Afrika Kusini sio mshirika wa Urusi kivita. Ni mshirika wa Urusi tu katika mambo ya kawaida ya kiuchumi, lakini kivita sio mshirika hata kidogo. Unaona unapona wanafanya mazoezi Urusi, Afrika Kusini, Irani, ni mazoezi tu katika ndani ya BRICS, lakini Afrika Kusini sio mshirika wa Urusi, Mwakilembe.
Mhm.
Una swali lingine ndugu yangu mwalimu?
Hapana, mimi swali lingine sina, lilikuwa ni hilo tu.
Kwani silaha zimekamatwa au zimeonekana kule?
Kukamatwaje sasa?
Lakini Mwakilembe, nikwambie kitu kimoja kingine cha mwisho.
Eh,
Watu ambao umewataja hao, Afrika Kusini na Uturuki, hawaaminiki.
eh, mm. Eti, eh?
Nimeshazungumza miaka mingi kidogo.
Eh,
Mtu ambaye Afrika Kusini haamini kabisa.
eh,
Naamini kabisa Afrika Kusini. Yaani sio mtu wa kumwamini hata kidogo. Kwenye baadhi ya mambo ukimwamini South Africa imekula kwako.
eh, si ndio?
Na unaweza kukwambia niko nyuma yako, kashangaa yuko mbele yako, ndo anakuzuia wewe usonge mbele zaidi. Kwa hiyo usimwamini Afrika Kusini na Mturuki, acha kabisa. Kaa, weka mbali na watoto. Mturuki, Afrika Kusini, weka mbali na watoto.
Eh,
Wakwambia tuko nyuma yako, fahamu kwamba ameenda mbele kukuzuia usonge mbele.
mhm.
Mwalimu, neno la Mungu.
Sawa bwana, nashukuru.
Kwa hiyo maonyesho yamefanyika. Sikuwepo bwana mwalimu, nilikuwa niko kijijini.
Eh,
Kwa hiyo maonyesho yamefanyika, wewe umeona? Ulienda?
mimi.